Jana Mheshimiwa John Pombe Magufuli alizindua mpango rasmi kwa ajili ya kuandikisha wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga nchi nzima kwa ajili ya kuwasaidia wao kuweza kufanya biashara zao vizuri. Leo Jamvi TV tumeweza kufika katika mtaa wa Narung'ombe ambapo panapatikana ofisi za wajasiriamali wadogo wadogo maarufu kama wamachinga, ambapo tumefika katika ofisi za Kariakoo wa Machinga Association, mahali ambapo zoezi hili linaendelea kwa ajili ya kuandikisha wale wafanyabiashara wadogo wadogo. Ungana na mimi na tuangalie nini ambacho tunakwenda kukiona katika zoezi hili.
Leo tunatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais ambalo alilitoa jana la kutoa vitambulisho kwa wajasiriamali wadogo na hususan wa machinga. Sasa kwa sababu tulikuwa tayari tunayo database yenu, tulikuwa tumeshaandikishana wamachinga ambao tuliandikisha wakati huo walikuwa ni 6265, lakini haina maana kwamba tutaishia kwa hao hao tu. Wale ambao watakuwa hawajaandikishwa, ambao watakuwa hawajapata vitambulisho leo, maana yake zoezi bado litaendelea na tutaendelea kuandikisha mpaka kila machinga apate kitambulisho.
Sasa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kurahisisha zoezi hili la kuwapatia vitambulisho wafanyabiashara wadogo wadogo ambao maarufu kwa wamachinga. Kwa kufanya hivi limerahisisha mchakato mzima ambao tulikuwa tumechelewa katika zoezi zima la kuwatambua. Na sasa tunashukuru kwa sababu wameshaanza kutambuliwa kwa kupatiwa vitambulisho. Baada ya kuanza kutoa vitambulisho hivyo katika siku ya leo, sisi tunategemea kama halmashauri tumejipanga kuhakikisha kwamba ndoto za Mheshimiwa Rais zinatimia kuhusu swala zima za kurasimisha wafanyabiashara wadogo wadogo ili wasiweze kusumbuliwa katika sehemu zao za kazi.
Kwanza napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameonyesha uzalendo wa dhati. Yuko mzalendo na anaona kwamba kila jambo lile ambalo analitamka anataka litekelezeke. Hili jambo amelisema zaidi ya miaka miwili na nusu iliyopita kwamba anataka kuhakikisha kila machinga anakuwa na kitambulisho cha namna hii. Na kuna baadhi ya watu wamewapa maelekezo na ili watuhudumie.
Alafu tunachopenda kumshukuru Mheshimiwa Rais ni kututambua sisi wanyonge kwamba na sisi katika nchi yetu tuna haki ya kuishi na kufanya kazi kwa kujiamini. Kwa kweli tunapenda kumshukuru sana sana sana. Tunachomwahidi ni kwamba hatutomwangusha kwa mara hii, kwa sababu na sisi tutakuwa bega kwa bega kuinua uchumi wa Tanzania. Kitu kingine napenda kusema kwamba sasa tumejiamini kwamba na sisi tunaweza kutoka wajasiriamali wadogo na kuwa wafanyabiashara wakubwa sasa, kwa sababu tuna uwezo wa kutunza misingi yetu midogo midogo hii tulionayo mpaka na sisi kufikia malengo yetu ya kuwa juu kama wenzetu walivyo wafanyabiashara wakubwa wakubwa. Tunahamu sana na sisi kuona tunakuwa wafanyabiashara wakubwa, tunakuwa na maduka, tunachangia pato kubwa la taifa. Zaidi napenda kuwashauri Watanzania wenzangu, watu wa hali ya chini, wale wanyonge, wasimwangushe Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa sababu yeye ndio mtetezi wao.
Tunategemea kwamba tumepata nafasi ni kitu kimoja, kutambuliwa ni kitu cha pili, lakini pia tunahitaji uwezeshaji, sababu kwenye shughuli zetu tuna changamoto ya mitaji. Kwa hiyo tunazialika tu sana taasisi za kifedha kama mabenki na mashirika mbalimbali ambayo yanaweza kuja kwetu kutupatia mikopo yenye riba nafuu au yenye masharti nafuu, kwa sababu sisi wajasiriamali wadogo na ni vijana wabunifu, biashara zetu sisi zinabadilika kila msimu. Kama kipindi hiki ambacho ni cha msimu wa sikukuu, mtu anabadilika, labda anauza viatu, anauza nguo, labda anauza uniform. Kwa hiyo tunachohitaji kwa sasa ni uwezeshaji tu wa mtaji kimsingi.
Na moto. Haya, kitambulisho chako hicho hapo namba 9. Hongera sana. Haya.
Namba 10.
Nasoro, hongera sana.
Asante sana.
Haya.